Fundisha juu ya kitu kinachoitwa shukrani. Shukrani nilisema ni kitu cha muhimu sana. Pengine wakati mwingine tunapoteza kujua umuhimu wa kushukuru, lakini ni ukweli kwamba maisha yako hivi yalivyo sio haba. Sema kidogo, maisha yako hivi ulivyo sio haba. Kama we unaona ni haba, na mimi siwezi kuongeza kitu, sababu mtu mwingine anaweza akasema kwani nina nini? Akashukuru hata kwa vile alivyo. Huwezi kumlazimisha ashukuru, huwezi. Lazima na yeye aone mwaka jana na mwaka huu kwake ni tofauti kwenye maisha yake. Hata kama unapitia changamoto utaziongea, lakini kwanza kufikia wakati huu ni jambo la kwanza na muhimu sana, na kuwa na neema hii ya wokovu, na kuwa na neema hii ya wokovu.
Amen. Amen.
Lakini hatua zako za maisha zinabadilika. Wengine walikuja mji huu wakipanga, hawapangi tena. Wengine bado wanapanga, lakini wana process za kutoka kwenye kupanga waende. Lakini wengine walikuja mji huu wakiwa wadogo, sasa ni watu wazima, na unahudumiwa na madhabahu hii. Miaka yote uliyoenda, Bwana amekushika mkono. Wakati mwingine tunadhani hata wale watoto tunaowavusha karibu na jiko la moto ni kwa sababu sisi ni wajanja, ni wajanja, lakini si kweli. Bwana anatusaidia walinda.
Amen.
Unavusha barabara, unasema neno moja, niangalie, nisikilize, wavusheni watoto barabarani. Mbona barabara ni mahali pamoja tu? Hata kuna barabara baada ya barabara, si ndio?
Mm.
Lakini hata nje ya barabara bado kuna ajali, bado kuna matatizo. Bwana ametulinda, Bwana ametutunza.
Amen.
Yako mambo mengi kwenye maisha yetu ambayo Mungu anafanya kweli, tangu asubuhi hata jioni, fadhili za Bwana ni za milele.
Amen.
Yale ambayo Mungu anafanya kwenye maisha yangu ya kila wakati, maisha yangu ya kila siku ni makubwa. Bwana amenilinda. Nilijitambua nikiwa na miaka 20 kama na tano hapo nilipokutana na Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lakini sasa nina zaidi ya miaka 60 ya umri wangu. Huu ni mwendo mdogo? Hapana, huu si mwendo mdogo. Kama ni mzazi, basi kila siku alishika mkono mtoto akamvusha karibu na moto, karibu na maji, karibu na barabara. Bwana amenitunza hivyo, siwezi kukosa neno la kushukuru. Kwa hiyo kushukuru kuna wafaa wanyofu wa moyo. Watu walionyooka mioyo wana sababu za kushukuru kila kukicha, kila siku lazima washukuru. Tulifundisha tukasema tupaswe kushukuru. Tunga Zaburi anasema katika Zaburi ile ya 116 mstari wa 12 anasema nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake alionitendea? Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake alionitendea? Shukrani ilipaswa iongoze maisha yetu ya kila siku, kwa sababu kila hatua tunayofikia ya jana na leo tofauti. Leo hivi tunavyokaa mimi na wewe hapa, tuna nafasi kama hii. Kuna mmoja wetu hata hatujapata taarifa yake, anaumwa, amelala nyumbani. Kuna watu mimi siwaoni kwenye ibada hii, lakini wengine hata ibada ya kwanza sijawaona, hawapo, sina habari zao. Mwingine ana changamoto fulani hivi, mwingine anaumwa katika mwili wake. Kwani mimi na wewe tukiwa hivi hapa, bila ya shaka huo ni ukarimu wa Mungu. Mungu ametukirimia nguvu ya kuamka asubuhi, anatupa chakula, tunavaa. Niliwaambia watu wa ibada ya kwanza, niwachekesha, niwaambia watu wa ibada ya kwanza, miaka tuliyoishi huko nyuma ilikuwa migumu sana. Ukivaa tu vizuri ni ushuhuda.
Ukivaa vizuri ni ushuhuda. Naomba kanisa mnisikilize. Ukivaa vizuri ni ushuhuda. Ukiwa na koti ni ushuhuda. Mimi nikifunga ndoa, sijui kama mama atanigombeza baadaye, lakini hiyo tutagombana huko nyumbani. Lakini wakati nafunga ndoa, koti ni nyingine, suruali ni nyingine. Lakini leo mimi nashona suti ya 300,000. Sio haba. Lakini wakati ule unaunganisha, lakini yale maisha si yalienda. Si yalienda. Nauliza, si yalienda? Kwa nini unakosaje neno la kushukuru kwa maajabu makubwa? Kama tunatoka kwenye ulimwengu wa kushuhudia kuvaa, mtu anasimama anasema Bwana amenipigania, nimenunua suruali, haleluya, na ilikuwa ushuhuda, watu wanapiga makofi. Leo huwezi kusimama hapo unashuhudia suruali, hakuna. Maisha yamebadilika. Je, Mungu hajakutendea hayo maajabu? Wewe sio mmoja wapo wa hao wanaoshiriki hizo baraka. Wewe sio mmoja wapo wanaoshiriki hizo baraka za Bwana. Usihesabu ni haki kwako. Kila kitu Bwana anachotenda kwenye maisha yako, jifundishe kushukuru. Shukuru, mwambie Mungu mimi nashukuru. Kwa sababu hata hivi tulivyo, unaona aibu kusimama hapa kushuhudia nguo kwa sababu ya ule uwezo ulionao. Lakini hautembei ukakuta watu hawana nguo huko mtaani. Hakuna watu ambao unaona hawana nguo na anavaa moja. Wewe hata mtoto wako chawa hajui. Niliwaambia watu wa ibada ya kwanza, nataka kuambia mtoto wako hajui chawa. Ukimwambia hii ni chawa, anasema mama, hebu nione, hebu nione, hebu nione, kwa sababu chawa inakuwa kama utalii. Lakini ulimwengu ule tulioishi, unamkuta mtu ameshiba, mtu ameweka taji ya mayai ya chawa kimezunguka kichwa. Hayo maisha yamepita. Mungu anatutoa kutoka aibu kwenda utukufu, na hata sasa kutoka utukufu kwenda utukufu. Iko siku utaendesha gari. Mungu hawezi kufurahi kukupa gari kama huwezi kushukuru kwa hivi ulivyo. Amen. Shukuru sana hivi ulivyo. Jana juzi Jumapili iliyopita nitoa mfano. Nilimtumia mchungaji Regina, ngoja leo nimtumie mzee wa kanisa hapa. Nimtumie mzee James hapa, mzee wa kanisa. Sasa labda nimekwenda kwake nikaomba kitu akanipa. Mfano kanipa hii koti. Au akaniona sina akanipa. Akanipa. Nilipochukua hii koti nikavaa, hata neno la shukrani sijatoa. Afu nikaondoka. Nikaondoka nikaenda. Atajiuliza maswali mengi. Atasema haifai, hapendi, au anaona ni haki. Mbona hata hakushukuru? Si ni kweli ndugu zangu kanisa? Hii si ni kweli? Lakini ukishukuru, shukuru kwa bidii. Mungu akubariki, umenijali, umeniheshimu, Mungu akubariki. Natoa tu mfano. Kesho nikirudi namwambia, yaani unajua Mwalimu James, ungenipa Biblia mimi ningekuwa yaani ningepata neno la Mungu la kusoma. Hivi hauna hata Biblia ya akiba? Kwa vile siku ile nilishukuru, anaingia ndani atanitafutia. Kama sikushukuru, anasema sina. Fupi, in shortly tu, kwa sababu ya kile kitendo cha kutokuchukua mimi sina. Anaona binadamu wa ajabu. Kushukuru ni jambo la msingi katika maisha ya kawaida. Yale ambayo Mungu anatenda kwenye maisha yetu, kama tutashukuru, tutakuwa tumemshawishi Mungu kuendelea kutufanyaje? Kutufadhili. Anasema kwa ukarimu alionitenda, tamrudishia nini? Tunga Zaburi anasema. Bwana asifiwe kanisa. Nataka niwaambie, shukrani kimsingi, shukrani ni jambo la mtu mmoja mmoja, ni jambo la mtu binafsi. Mtu binafsi anapaswa ashukuru. Kanisa hili kwa namna ilivyo na watu, kila Jumapili palikuwa panapaswa wasimame watu zaidi ya 10 kila Jumapili wakitoa shukrani. Kwa nini? Kwa sababu hata kule kuishi tuna sababu ya kumwambia Mungu asante. Asante. Lakini ukweli ni kwamba tukisema tufunge milango na madirisha tuombe, tuingie kuomba, tutaabudu. Tunamwambia Shayo ndio simama hapa tuabudishe. Tunaabudu, tunaabudu. Watu wataanguka, watalia. Lakini hakuna hata mmoja atakayeshukuru, ni wachache. Wengi wataishia kudai, dai. Kila siku tunapokutana kwenye ibada zetu au kwenye maombi yetu, mengi ya mahitaji yetu ni kudai. Hata kile ulichopewa jana hujashukuru, unataka nyingine, unadai kwa nguvu, unadai kwa machozi, unadai kwa kulazimisha.
Tunatamani kuvunja hata mapenzi ya Mungu ili kusimamisha mapenzi yetu. Mbona hivyo? Maisha yaliyojaa madai na mahitaji na malalamiko mbele za Mungu hayamwachi Mungu na amani. Shukrani ni nafasi muhimu kwa ajili ya hatima yetu, kuendelea kuishi kama watoto wa Mungu katika vile vipawa tunavyopokea. Lakini tunapaswa kumwambia Mungu asante, na asante yetu tunayoitoa au shukrani zetu tunayotoa bado ni dhaifu, haijabeba uzito unaolingana na matendo yake, na ndio maana hakuna anayetoa sadaka ya shukrani. Shukrani tunayotoa mbele za Mungu hailingani na uzito wa matendo yake anayotenda kwetu. Na hii ndio maana kila kitu tunapokuja hapa, hata ile sadaka ya shukrani tunayotoa haibebi uzito wa yale matendo ya Mungu. Mimi niwape, natoa tu mfano na ninyi mtaangalia, nawafundisha na walea. Siku nyingine unaangalia mtu anasimama anasema, maharusi umefunga harusi, hatudai, lakini tunataka kuonyesha ukweli. Maharusi wanasimama hapa, maharusi wametoka, wamaliza honeymoon, wanakuja. Unasema maharusi leo wana shukrani yao. Wakati mwingine maharusi wenyewe wanasimama hata sadaka ya shukrani hawajabeba. Wanasalimia wanarudi. Hebu chukua hiyo picha. Wengine wanakuja wana bahasha yao wameweka 20,000. Sasa tunakwenda. Wale waliofunga ndoa wanaangalia chini, wanajua kwamba hata mimi niliweka 10,000 kwenye bahasha ya shukrani. Sasa twende na kufundisha. Hiyo ni 20,000 ameweka kwenye bahasha ya shukrani. Hivi harusi iligharimu shilingi ngapi? Tuone sisi moyo wetu kwa Mungu. Mbona tunaishi kama wanyama ambao ufahamu wao hauko ndani yao? Maana mnyama ni kiumbe kinachoishi kikiwa hakina ufahamu, hakijui namna ya kujilinda. Ndio maana wanyama wanakufa, wanyama wanapotea, wanyama wanakaa katika hali ya kutojielewa. Binadamu hapaswi. Tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, tutaishi tukiwa rafiki za Mungu. Hawa wanandoa hawa wanatoka kwenye honeymoon, wanaangaliana kama malaika, wanapendana. Ndoa imefungwa hapa, wamelelewa hapa, lakini unaweka shilingi 20,000, 10, hata sifuri. Wanasimama hapa, alafu wanawashawishi watu mtusindikize. Kwani wao wana nini? Hawa tunaowasindikiza wao wana nini hata tuwasindikize? Kwa sababu kwenye harusi anatafuta magari matano ya kusindikiza msafara wa harusi. Si ni kweli kabisa? Ule msafara anaambiwa magari tunakupa, lakini magari mengine yanakodishwa. Gari moja inakodishwa shilingi ngapi? Nataka tuongee, gari moja inakodishwa shilingi ngapi? Mtu anakupa gari gani watu wanapenda sana? Harrier.
Zaidi ya 100,000 pale, zaidi ya 100,000.
Ha? Zaidi ya 100,000. Zaidi ya 100,000. Gari moja zaidi ya 100,000. Lakini hata kama anakuambia jaza mafuta. Weka mafuta ya 50,000. Weka mafuta ya shilingi 100,000. Na kadhalika. Magari haya yanakodiwa. Hayo ni magari tu ya kusindikiza harusi. Njoo chukua picha ya chakula na vinywaji. Hata ukabaki kwenye akili yako na 20,000 ya kwenda kushukuru. Kanisa nawauliza, ni haki? Mimi nataka niulize, ni haki? Na wauliza ninyi, ni haki? Mbona tufanane na wanyama ili hali sisi ni wanadamu? Kila Jumapili tulipaswa kuwa na mtu anayesimama, kwa sababu shukrani ni jambo la mtu binafsi. Kuna jambo la pamoja, tunasema kanisa tutakuwa na sadaka ya shukrani. Haikuwa jambo la kushurutishana, ilikuwa jambo la kufungua ubongo na kusema nitapeleka nini kwenye sadaka hii ya shukrani. Jumapili hii kanisani kwetu kuna sadaka ya shukrani, sijajua nitabeba nini na mimi nipate nafasi ya kumshukuru Mungu. Kwani wewe huna moyo wa shukrani? Au wewe huoni la kushukuru? Au wewe huoni umuhimu wa kushukuru? Ni jambo la aibu sana kwa kanisa au kwa muumini. Ana miaka 10 kanisani, ana miaka 7 kanisani, ana miaka 5 kanisani, hajawahi kusimama mbele ya kanisa akasema mimi nina sadaka ya shukrani.
Hebu kuwa na mtu anayekuja kula mezani kwako alafu kila siku hashukuru kwa wiki moja, kama utamvumilia. Mimi nawaangalia ninyi, mniangalie. Kuna mtu anakuja pale mezani kwako anamega. Hata watoto wako uliowazaa wakishamaliza kula wanasemaje? Twendeni leo na mimi nataka leo niongee, hata kama nitamwambia afute hiyo rekodi atafanya kingine. Mimi nauliza, mtoto wako anakula anaondoka. Unapenda hivyo? Unataka usikie akisema asante mama, asante mama. Kwa nini hatuwezi kusema Mungu asante kwa maajabu? Kila baada ya miezi mitatu kanisa linapaswa lisimame na sadaka ya shukrani. Kila baada ya miezi mitatu, akili zetu zikiwa zimetuandaa sisi kutafuta kitu cha kusimama nacho mbele za Mungu. Tusimame na malalamiko tu, na madai tu, na mahitaji tu, na manunguniko tu. Ndio maana hatupokei baraka ya viwango. Inua mkono namna hii nione unanielewa. Ndio maana hatupokei baraka za viwango. Tunapokea baraka kidogo na tunaendelea kulia, hatuoni maajabu ya Bwana. Kwa sababu yeye anayetupa anatupima katika vile vipimo. Anatupima, anatupa, alafu anatuuliza nipe zaka. Anakupa, anakuuliza nipe sehemu ya 10 ya kile nilichokupatia, ya kile nilichopitisha kwenye mikono yako wiki hii. Unagoma kumtolea. Ama umtolee kwa uaminifu, ama utoi kabisa. Mwezi ukiisha anakuambia nipe sehemu ya 10 ya kile ulichopata, lakini hutoi, alafu unasubiri kubarikiwa. Wewe unasubiri gari, hakuna hela uliotuma, hakuna maombi uliopeleka, unasema gari yangu itakuja. Hakuna mvua ya gari, hakuna mvua ya baraka. Baraka ni kanuni. Ni lazima tushukuru kwa maajabu ya Bwana ambayo anafanya kwenye maisha yetu ya kila siku. Tumetanguliza sana kulalamika, tumetanguliza sana kudai. Yako mambo tunayodai ambayo tusingepaswa kudai kwa kiwango hicho, kwa sababu hata sisi si waaminifu katika yale mambo yote mema ambayo Bwana anatutendea. Kila siku tunaijua sauti ya Mungu, lakini kusema ukweli sisi tunaongoza kulalamika na kudai na kudai na kudai. Yeremia anaandika katika sura ya 33 mstari wa 11 anasema itasikilikana, maana yake itasikika, itasikilikana tena sauti ya furaha, sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti yao wasemao mshukuruni Bwana, Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele, na sauti za waletao sadaka za shukrani nyumbani mwa Bwana. Kwa kuwa nitawarudisha wafungwa wao wa nchi hii kama kwanza, asema Bwana. Asema Bwana. Anasema itasikika sauti ya furaha katika nyumba ya Mungu, sauti ya bwana harusi, sauti ya bwana harusi na bibi harusi. Hiyo ni sauti muhimu. Lakini kanisa ni bwana, ni bibi harusi. Kristo ni bwana harusi. Furaha ya pamoja kama Roho Mtakatifu anavyoileta kanisa katika furaha. Nafasi muhimu sana ya kushukuru, anasema na sadaka ya shukrani. Na sadaka ya shukrani. Kwani ukishukuru unampatia Mungu deni. Hata katika vitu ambavyo vinakuumiza unapewa nafasi ya kushukuru. Biblia haitoi nafasi ya kulalamika. Hata vile vilivyokuumiza ni vizuri kushukuru na kumwambia Mungu, mimi ninaumia, lakini nakushukuru kwa sababu wewe unaniona. Mungu, ninakushukuru kwa sababu nimepita kwenye changamoto kwa muda mrefu, lakini mimi najua wewe unazijua shida zangu, unaniona. Mungu anajisikia vibaya kwa kuwa hakutuumba kututesa, hakutuumba tupite kwenye mateso, kwenye maonevu, kwenye maumivu. Hata pale adui anapotuumiza na sisi tukamlilia Mungu kama baba na kudai fadhili zake, tunatoa nafasi ya kutuhudumia. Lakini tunalalamika, tunalaumu, tunanungunika mpaka tumejaa uchungu, mpaka shetani anajisikia vizuri kwamba tumesimama zaidi upande wa uharibifu kuliko upande wa mema. Vinywa vyetu vimejaa malaumu, vinywa vyetu vimejaa kunungunika, vinywa vyetu vimejaa uchungu, vinywa vyetu vimejaa madai, madai, madai. Hebu kama unadai, hebu fikiria, kuna mtu anakudai hata kile ambacho hujamkopa anakudai, anakuwekaje? Kuna mtu anapita pale kazini kwako kila siku anakuambia nipe shilingi 10,000.
Alafu yeye hakuna anachoweka kwako. Wewe unajisikiaje na huyo mtu? Anakuja kwako, kazini kwako, hata wewe mwenyewe hiyo 10,000 wewe mwenyewe hauna, lakini anakudai umpe, au 5,000 hata kama unayo leo umempa anakudai, kesho anarudi anakuambia nipe 5,000. Kitu cha kwanza unawaza, huyu sio kichaa kweli? Mbona mimi ananidai 5,000 hadai hela nyingine? Kuna kichaa ukikutana naye anakuambia shilingi 2 kila siku, shilingi 2. Anakuambia lete shilingi 2, ni kichaa. Unajua, alafu mpaka mnampa jina, mnasema shilingi 2 huyo anapita. Akipita sema huyo shilingi 2 anapita, kwa sababu na ninyi mnampa jina. Kila siku unapomdai Mungu vitu ambavyo hata wewe huwekezi kwake, hujawahi kushukuru kwa vile alivyokupa, hujawahi kumwambia Mungu asante kwa maisha yako, kwa watoto wako, kwa ndoa yako, kwa maisha yako yoyote unayopitia. Hujawahi kusimama na sadaka ya shukrani. Hujawahi kuambia rafiki zako nisindikizeni, ninataka nimshukuru Mungu. Shukrani ina uzito wake, ina uzito wake. Siku ile ya harambee tulikuwa na mmoja wa marafiki zetu ambao walikuwa wanakuja hapa, lakini rafiki yao mmoja akawaalika, wanaalikana watu kutoka madhehebu mbalimbali. Ana sadaka ya shukrani, amewaalika watu wenye nguvu ambao wanashirikiana nao biashara. Anawaambia mimi na sadaka ya shukrani, twendeni mnisindikize. Bado hatujabeba shukrani katika kiwango cha uzito wa matendo ya Bwana. Bado tumekanyaga chini shukrani. Neno la shukrani halijawa na maana kwenye mioyo yetu. Neno la shukrani halijashika ufahamu wetu. Hatujui kushukuru, na kwa hiyo hatuwezi kupokea zaidi ya vile tunavyopokea. Tukitaka kupokea, na niangalie, tukitaka kupokea zaidi ya vile tulivyo, ni lazima tushukuru kwa vile tulivyopokea. Narudia, naomba rudia kuniangalia. Tukitaka kupokea vizuri, ni lazima tushukuru kwa vile tulivyopokea. Kama hatuwezi kupokea, hatuwezi kushukuru kwa vile vipawa ambavyo tunavyo mikononi Bwana ametupatia, ikiwemo na afya, ikiwemo na ofisi yako ndogo, ikiwemo na hivi ulivyo, hujashukuru, usiseme kwamba Bwana atakupa kitu kingine. Changamoto tunazopitia zote ni kupoteza shukrani. Wengine wamepoteza kazi, wengine wamepata changamoto kazini, wengine wamepata changamoto nyingi tu mpaka ndani ya familia, kwa sababu hujawahi kushukuru. Uliona ni haki. Jenga tabia ya kushukuru ili umwombe Mungu ulinzi juu ya kile ulicho nacho. Usiseme wewe ni mwajiriwa. Watu wanapata shida kazini, watu wanapata changamoto kazini, watu wanaondolewa kazini, watu wanapoteza biashara, watu wanapoteza ndoa, watu wanapoteza watoto, watu wanapoteza mali walionayo kwa sababu yamekosa mlinzi. Mlinzi aliye karibu na wewe, mpige bega kidogo, mwambie shukrani hufungua mlango wa mbele. Mwambie shukrani hufungua mlango wa mbele. Pendo, kwa nini kanisa kama watu wazima tusishukuru kwa yale yote ambayo Bwana ametenda kwetu? Lakini kumbuka, umelalamika mara nyingi sana, hata chumbani, hata kitandani, wakati mwingine unalalamika usiku kucha, lakini hujashukuru. Hebu jaribu kushukuru, kwa kuwa Mungu anapendezwa sana na shukrani. Na nataka nikuonyeshe kwenye kitabu cha Zaburi. Ukisoma Mambo ya Nyakati 16, Nyakati wa kwanza 16:34, Zaburi 106 mstari wa kwanza, Zaburi 107 mstari wa kwanza, Zaburi 118 mstari wa kwanza na 29 ni sawa na Zaburi ya 136. Nayo inasema hivi, Zaburi ya 136 nayo inasema mstari wa kwanza anasema, shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Jambo la kushukuru ni jambo linalotajwa mara kwa mara katika maisha ya kawaida. Moyo wa kushukuru ni moyo ambao Mungu angeutaka. Lakini pia nataka niulize, ni wakati gani unadhani utashukuru? Ni wakati ukipata? Ni wakati wa raha? Ni wakati wa furaha? Huwezi kushukuru hata kidogo. Umepita kwenye raha mara nyingi, umepita kwenye furaha mara nyingi. Nikatoa mfano hapa nikasema wanandoa walisimama hapa na wanasimama hapa na wamesimama hapa na walisimama wanandoa wengi, alafu wako na bahasha yao ya 10,000 na jana walifunga ndoa, na ndoa ilikuwa imechukua milioni 7, milioni 5, milioni 3, milioni ngapi, hata kama ingekuwa milioni 1, lakini hata shilingi 50,000 wangeweka kwenye ile bahasha ya shukrani hawawezi. Sio wamekosa, na zawadi walipata.
Mbona hawajabeba hata ile kitenge nzuri aliyobeba aliyopewa bibi harusi? Si amejazwa vitenge. Mbona hajasimama hata na kitenge kile akasema sasa kwa sababu hela hapa hamna, ngoja tuchukue hata tuchote hapa pesa kidogo, tuchukue na vitenge viwili au na kitambaa na kile tulichopata tupeleke na sisi shukrani. Mbona hawafanyi hivi? Wanakuja wanaangaliana kabla hawajatoka mlangoni. Mpaka wanabusiana, wanaambia tumetoka. Tumetoka kama mchicha, huwezi amini. Mke wangu umetoka kama mchicha, mume wangu umetoka kama mchicha, huwezi amini tulivyo leo. Tunatisha, watatuangalia sisi tu. Na siku hiyo Bwana atawanyima macho ya watu, hamwangalii mpaka mnarudi nyumbani, kwa maana nyinyi ni wajinga. Na niangalia vibaya kwa sababu ya nini? Haleluya kanisa. Wenyewe mnajua kuja kuonekana hapa kanisa mtutisha kwa namna mlivyovaa, hata hamjaja na moyo wa shukrani. Mahali ambapo Bwana amewafikisha si padogo, mahali ambapo hatua ambayo hamkuwa nayo Bwana amewapa. Mlitakiwa mje hapa na sadaka ya shukrani na moyo wa shukrani, mmebeba vitu vya shukrani, mmeomba rafiki zenu kuja kushukuru, mmepitia na marafiki. Mbona kwenye harusi mlialika marafiki? Come on, weka mkono namna hii niangalie. Nyosha mkono namna hiyo. Nyosha, nyosha. Mwangalie jirani yako. Mwangalie, mwambie harusi ulikula mwenyewe. Muulize, mwambie harusi ulikula mwenyewe. Kwa nini siku ya kushukuru huji na rafiki zako? Kwa nini nawafundisha kitu kanisa? Mmekuwa rojo sana. Mmekuwa kama mnalofeka, mnajipoteza. Mjielewe, mjitambue kama watu wenye akili njema, kama watu wanaompenda Mungu, kama watu ambao mioyo yao iko pamoja na Mungu. Msitembee mbali na Mungu. Mungu aliwaangamiza wana wa Israeli jangwani kwa kuwa wakakosa kiasi. Kiasi. Kwa nini? Wanadai pilau jangwani. Kwani kwa jangwani hakuna shirika linalofadhili mchele? Naangalie, hakuna shirika linalofadhili mchele. Wanadai pilau jangwani. Mungu anawaletea chakula kutoka mbinguni kinaitwa mana. Wanasema mioyo yetu ina kinai, hatutaki. Wewe shukuru hicho ulicho nacho ili na kile kingine kije kwa wakati wa Bwana. Kile ambacho leo Mungu hajakupa kesho atakupa. Mungu ana majira na wewe. Mungu ana wakati na wewe. Mwenye kunisikia aseme amina. Mungu ana wakati wa kukupa kile unachokitaka. Hebu shukuru kwa hicho ulichokipokea. Ujifunze kuja kanisani na shukrani. Wengine wamebeba mtoto. Mungu amewapa mtoto. Kuna mwingine analilia Mungu nipe mtoto, hajapata. Nyinyi mmepata mtoto. Mnakuja hapa na mtoto wenu, hata sadaka ya shukrani hamna. Mnakuja mnasema ombea mtoto. Hebu fikirini kukua na kuona ni nini Bwana ametenda kwenye maisha yenu. Umekaa ndani miezi mitatu tangu umezaa. Umekula masamaki, minofu ya nyama, umesakata vitu, umekula, umekuja una kitambi mbili. Kitambi mbili. Alafu unakuja hata sadaka ya shukrani hamna. Au watu wako mchungaji Regina, wewe unawafundisha uko na mimi au na wewe umepumzika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke ana kitambi mbili, amekula mbuzi, amekula samaki, amekula kuku. Mke wangu anasema mume wangu asante kweli unanitunza. Maana umekuja na hiki. Mwanaume ana kitambi, wewe una kitambi. Alafu mnakuja hapa na bahasha ya shilingi 10,000. Mnakuja kumtukana Mungu ama mnakuja kumshukuru Mungu? Niangalieni naongea na nyinyi. Nataka mnijibu. Mmekuja kushukuru, mmekuja kutukana. Hiyo ni shukrani. Si mimi naongea na kanisa, kwani mimi nakunywa pombe hapa? Naongea na nyie. Wengine hapa ni vijana, mimi bado sijaolewa. Hivyo ulivyo umesuka. Nasuka, mwingine anaweka nywele za 20,000 kichwani. Alafu sadaka hata 3,000 hatoi. Anataka anaangalia. Anatoa akichachamaa, anatoa 1,000. Hiyo sadaka ya 1,000 anatamani arudishiwe baada ya ibada. Wale waliotoa sadaka 1,000 wote baada ya ibada pitieni, Amos tasimama pale atakugawieni. Lakini hata ukweli hamna sasa. Utatoaje ushahidi kama ulitoa? Tunafundisha moyo wa kushukuru. Kushukuru ni kitu cha maana sana. Shukuru tu. Unakaa na jirani yako pale, kuna vitu mnafanyana vya heshima. Jitahidi kutunza ule uhusiano kwa namna ya shukrani, kwa namna ya utulivu nyumbani kwa Mungu zaidi sana. Unapokuja katika madhabahu ya Mungu, Mungu anataka kusikia sauti ya mtu anayeshukuru. Ni sauti ya muhimu masikioni mwa Mungu. Kwa kuwa wote wanaoshukuru wanaonyesha wanahitaji kuendelea kuishi na Mungu. Wanahitaji kuendelea kupokea kutoka kwa Mungu. Umenunua kiwanja, kwa nini huji kushukuru? Kwani hiyo ni neno dogo? Hebu niangalieni. Hiyo ni neno dogo. Umenunua kiwanja milioni 3, milioni 4.
Kanisa kama umenunua unaelekea huko, jifunza kushukuru kila wakati, jifunza kushukuru. Jenga tabia ya kushukuru kwa hali zote. Shukuru Mungu. Unaposikia kanisani kuna jambo, shukuru tu. Unaposikia kwenye jamii kuna jambo, shukuru Mungu. Mungu atakupigania, hawezi kukuacha, maana wewe ni wa thamani kwake kuliko Mungu alivyo kwako. Sisi tungeweza kumweka Mungu kwenye kiwango chake. Tunajitahidi sana, tunajibidiisha kumpenda Mungu, tunashindwa baadhi ya mambo, tunashindwa baadhi ya tabia, lakini bado Mungu ametubeba, ametuvumilia, ametulinda, anatulisha, anatuvika, anatutetea. Jifunze kushukuru. Na nimalize kukuambia, jenga heshima ya sadaka ya shukrani. Heshima ya sadaka ya shukrani. Jitahidi kila wakati unapotoa sadaka ya shukrani, washirikishe marafiki. Kama vile ambavyo ukipata mtoto unashirikisha watu wengine, kama vile wakati wa ndoa unashirikisha watu wengine, kama vile ukiwa na jambo jema unashirikisha watu wengine. Unapokwenda kanisani, heshimu sadaka yako ya shukrani.